Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna mada nzuri ambayo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama umelala alafu unaamka umechoka, ina maana hizi sita kibiblia. Usipuuze. Kama unalala alafu unaamka mwili umechoka, haufai kabisa. Inawezekana maswali yako ni mengi sana, unajiuliza hivi kwamba siumwi, lakini mbona naamka nimechoka? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Ni jambo gani linaendelea? Cha kwanza, kabla ya kukiangalia, nataka tusome hili neno. Kusoma kitabu cha Mithali 6:9 hadi 11, anakuambia hivi kwamba ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Lakini baada ya hapo, kumbuka maandiko yanakwambiaje kwamba yeye mlinzi wa Israeli halali asinzii usiku akiwalinda, ambaye hatoacha mguu wako usogezwe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi ya 91 anakwambia kwamba ile tauni iharibiwe gizani na uwele uharibiwe adhuhuri, Mungu ataukinga. Sasa ukiona hakuna kinga dhidi ya mashambulizi hayo, jua kuna mikono ya adui. Cha kwanza, huenda kuna unachezewa na wachawi na kwenye kulimishwa au kufanyishwa vitu au kulishwa vitu ambavyo si vizuri, vinavyokudhoofisha, kukuletea magonjwa, kukuumiza, kukudhorotesha, lakini kukuondoa ule ubunifu na ile hatima kubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, unashangaa labda unapenda kuchelewa kulala. Kama una tabia ya kuchelewa kulala, pia kinaweza kiwe ni chanzo, kwa sababu mwili huwa unahitaji upumzike ili seli zijeneretiwe, zizalishwe, zile zilizokufa zitengenezwe upya seli, ili uweze kupata afya na misuli kujengeka, tishu kujengeka. Kwa hiyo ukiona sasa unachelewa kulala, ina maana seli hazijengwi kwa wakati, kwa hiyo unakuta afya ya mwili pia itadhorota. Lakini cha tatu, unashangaa unakula sana na unalala mara tu baada ya kula. Kama una tabia ya kula tu chakula hakijameng'enywa unalala, pia kuna possibility kubwa, kwa sababu usingizini unafanya kazi kubwa ya mmeng'enyo na wakati unakuwa hauko active. Kwa hiyo mmeng'enyo unachukua nguvu kubwa na energy kubwa ya mwili wako, na mwisho wa mwisho unajikuta viungo vyako vyote vinachoka. Lakini nne, unashangaa huna uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anatupa nguvu mpya pale tunapohisi kuzimia. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba ukizimia siku ya taabu, jua nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kumbe hapo maandiko yanakwambiaje kwamba tafuta uwepo wa Mungu, tafuta uwepo wa Roho Mtakatifu ili Mungu akusaidie. Lakini cha tano, unashangaa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Lese una magonjwa, lese unapitia changamoto, lese unapitia vikwazo, lese umepitia hasara, lese una madeni, lese kuna mambo au familia inakusumbua, watoto wanakusumbua. Hayo yote yanaweza yalete uchovu wa mwili kwa sababu unatumia nguvu nyingi kufikiri. Kwa hiyo unakuta mwili unakosa ile energy ya kutosha kuweza kuendesha. Lakini sita na mwisho, unashangaa hausomi maandiko matakatifu, hausomi Biblia. Kumbuka nuru utaipata kwenye maandiko, afya utaipata kwenye maandiko, ushindi utaupata kwenye maandiko ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa hautembei katika neno, hauwezi ukapata matokeo mazuri, huwezi ukapata afya, huwezi ukapata ushindi, huwezi ukapata kibali, huwezi ukapata neema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita anakuambia ndani ya hiyo nuru, ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima. Kwa hiyo kumbe uzima unatokana na neno. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakuambia hivi kwamba siku zote neno huwa ni upanga. Kwa hiyo kumbe mashambulizi huwa yanakuja yanatuumiza kwa sababu hatuna neno, hatuna upanga. Leo zingatia haya. Tafuta kumjua Mungu, tafuta kusoma maandiko, tafuta kuondoa msongo wa mawazo, tafuta kuishi maisha ya furaha, tafuta kupumzika, lakini tafuta kupambana, tafuta kujikinga na wachawi kwa kumtafuta Mungu. Na kupa uhakika huo uchovu, kukata tamaa, msongo na maisha yasiyofaa yataondoka. Utaanza kuwa na afya, utaanza kufurahi, utaanza kula bata na Yesu Kristo atafurahi ndani yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus.
Mighty name. Amen. Shalom.